Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amewahakikishia wakazi wa Kitui walioathiriwa na mashambulizi ya hivi majuzi kwamba serikali inatafuta suluhu ya kudumu dhidi ya mashambulizi ya kijambazi huko Kitui na maeneo mengine yaliyoathiriwa kote nchini. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kongamano la tatu la kila mwaka la mamlaka za kudhibiti na vilevile mawakala katika Chuo Kikuu cha Kusini Mashariki mwa Kenya SEKU, Naibu Rais aliwataka wanasiasa kuepuka kujiingiza ama kuingiza siasa katika masuala ya usalama na badala yake watafute njia za kuepuka kuongezeka kwa ghasia. Alisema kuwa kama vile serikali imeweza kudhibiti masuala mengine ya ukosefu wa usalama na kama mashambulizi ya kigaidi, swala la ukosefu wa usalama katika mipaka haswa mpaka wa Kitui pia linatatuliwa kikamilifu.
That what happened recently in this county is a serious infraction on our stability as a nation. We are taking every effort to make sure that those who are responsible for the death of quite a number of Kenyans, we take action. But more importantly, we want to make sure that we don't have incidents like this reoccurring, because they push us backwards. After we've taken some steps forward, this kind of happenings push us backwards. And therefore, on behalf of the government of Kenya and on behalf of our security managers, I want to give the assurance to the people of Kitui that we will return normalcy and sustain normalcy. It is barbaric for citizens to kill one another for whatever reason, for people just to wake up and take weapons and go and use those weapons on their own fellow countrymen and women. It is barbaric. It pushes us backwards. And therefore, we are taking that very seriously, and already some progress has been made in terms of accountability. But we will not be satisfied until finally we get rid of ourselves. We get rid of this kind of problems from our midst.
Marekani.